Hai watu wangu, huwa tunasema God's timing is the best. Eh? Liz tukiangalia juzi nani Mtume Rashid alisema ya kwamba siku za hawa wahalifu wampewa siku, jana alisema siku za hawa wahalifu wampewa siku 7, wakina Bravo si wakina nani, hawa wote siku 7 watakipatapata. Hapa tukiangalia tunaona Liz ndio huyo Liz ambaye nani angewazia kama Liz anaweza shutiwa ni nani? Manake Liz anshikwa sana akiwanga, anawanga, anaingia chooni, anawanga, anapotea. Watu wakienda hivi mtu amewanga, hakuna mtu pale, unaona? Ikawa huyo atawawa lini, atawawa nini? Huwa hawa watu wakubwa hawa wakishikwa, huwa kuna channel huwa wanataka wa investigate wajue ni nani anayewasponsor, ni nani anayewapa huo ujeuri, kwa sababu unaweza muua yeye ukakuta pia ule mwingine mkubwa bado yuko pale pale anaendeleza, atachukua mtu mwingine na kazi inaendelea. Huwa wanataka wachunguze wajue ni nani ambaye anafanya haya mambo ama anawapa huu ujeuri, anawasponsor. Sasa Liz ndio huyo, ilisemekana kuwa mkubwa wao ako na madredi. Tunaona mkubwa wao ni Ndeko Nabiso Bana na Ngai, ndio huyo ameshikwa akiwa na mke wake ama ni demu wake bebu wake, akiwa ni kazini ya Liz ameshikwa nayo, ameshikwa. Liz ndio huyo ashatokomea kula anakokwenda na lale salama na huko, maanake wameangamiza watu wengi, wameua watu wengi, wameua watu wengi sana sana sana, na pia na hawa wengine nao nini, naye dawa yao iko motoni inachemuka. Manake siku za mwizi ni 39, ya mwenyewe ni 40, inafika tu, na God's timing is always the best. Kwa hivyo pia tunajua hawa wengine hawa wakina sijui Mfalme, wakina sijui Bravo, wakina sijui OCS, wakina nani na nani, hao nao pia siku yao inafika, kwa sababu ukiangalia kama huu mwanamke huyu ambaye alikuwa kwa huyu bibi ya OCS, kumbukeni kuna kipindi ambacho huyu mwanamke alisanitiziwa na Dev na akawa aliua mtoto wake na pikipiki iligonga mtoto wake. Yule mwingine alikufia skuli na huyu akawa mpaka kuua mume wake. Kumbe finally alienda akaua mume wake, na hata tulisikia OCS akiongea pale jana, akaua mume wake. Yani siku zikifika, Mungu akiamua na yeye anataka kufanya mambo yake, kila mtu ataona. Nani angejua? Imagine hii yote ilikuwa itakuwa hivi, hii yote ilikuwa itakuja kukua hivi, kitu mambo mengi yaanze kutokezea, si ndio? Sasa ni hayo tu mimi kuwajulisha kwamba Liz ndio huyo, watu ndio hao wa kushikwa, ndio hao wameshikwa. Liz ndio huyo na alale vile asikie utamu ambao watu wengine wamekuwa wakisikia, maanake wameangamiza watu wengi sana, watu wengi wamelia sana sana sana. Jamani, watu wangu, kindly subscribe to my YouTube channel, support me guys. Na wale wote ambao mnanisupport jamani, Mungu si awalinde, Mungu awabariki. Mimi ni kuwaombea tu, asante yangu ninawaombea tu kila kukicha jamani, nawapenda sana na muwe na siku njema. Drop your comment pale watu wangu jamani.